Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, walaqad ataina sab'atan min almathani walqur'ani alazim, tumeteremsha aya 7 ndani ya Qur'ani zenye kurejewa mara kwa mara. Ndani ya hizi aya 7 ni Suratul Fatiha, ina siri kubwa sana. Hata ukiangalia Marko 7:34 katika Biblia, Yesu alijiwa na kipofu akaambia, Bwana, mimi naumwa sioni. Akamuuliza, je, upofu huu umezaliwa nao? Akasema, hapana, nilikuwa sinaona, lakini macho yamenipotea. Akamwambia, basi tulia. Aliinua macho yake juu, akatizama, akapiga kelele, akasema Fatiha, maana yake funguka, na macho yake yakafanyeje? Yakafunguka. Ndio Mungu anamwambia tumekupa Muhammad aya 7 zenye kurejewa mara kwa mara, nazo ni Suratul Fatiha. Wallahi, hata kama una mgonjwa nyumbani, hujui dua yoyote, shika maji yako, mlilie Allah usiku wa manane, somea yale maji ya baridi Suratul Fatiha mara 40. Ukitumbukiza kidole kwa ushahidi wa Mtume utakuta yale maji ni ya moto. Mpe mgonjwa anywe, atainuka, alafu asubuhi mtajua mtaanzia wapi. Hiyo ndio Qur'ani, hiyo ndio ufumbuzi wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Acha yale tulikuwa tunasema sema sisi ya uongo huko kanisani, the name of Jesus. Ukimchukua Yesu, ukinichukua na mimi mchungaji, unapata jibu ni Mungu. Ndio maana tumepewa mamlaka ya kusamehe watu madhambi. Nilivyojua za kwangu, nani ananisamehe? Hakuna. Nilikula uchochoro, nikakutana na kidume mwingine anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimetulia na nimestarehe, alhamdulillah. Tuseme inshallah.